Baadhi ya wananchi wanaoishi ndani ya mgodi wa Swalehe uliopo kijiji cha Nyambogo kata ya Nyakafuru wilayani Mbogwe mkoani Geita wamedaiwa kuhofia usalama wao na familia zao kutokana na athari za shughuli za uchimbaji zinazoendelea mgodini hapo na kuiomba serikali kuingilia kati ili kunusuru maisha yao. Wakizungumza na waandishi wa habari kwa nyakati tofauti mgodini hapo, wananchi hao wameeleza kuwa tangu shughuli za mgodi zianze wamekuwa wakipata adha kubwa ya kuwalinda watoto wao ili wasidumbukie kwenye maduara yanayochimbwa kwenye makazi yao na hata wasichezee maji yanayotiririka kwenye maeneo hayo.
Mwekezaji hajaweza kututembelea, angeweza kututembelea tungekuwa haya maisha hatungekuwa nayo. Hata watoto wangu hapa wanahangaika, hata choo sasa hivi nimeshavunja kila kitu. Watoto wakitaka kujisaidia mpaka niwavushe kwenda mbugani. Hata lile bafu la kuogea sina. Ikifika usiku mpaka nifunge turubai ndio napata kuoga. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia, naomba anisaidie kwa hilo katika familia yangu, kwa makazi nilionayo.
Maana mimi sijatoka, sina uwezo wa kutoka. Naiomba serikali nisaidie. Kwa mimi nitaishi vibaya, maduara yapo, alafu maji mengi yanamiminika kutoka kwenye maduara, ni maana uchafu mwingi, watoto wangu wataathirika, sina jinsi.
Hata hivyo, nao wamiliki wa mashamba katika mgodi huo wanamlalamikia mwekezaji kuwapunja asilimia zao ambazo walikubaliana, jambo ambalo wameiomba serikali walipwe stahiki zao ama mwekezaji apishe maeneo yao.
Maana hao wawekezaji wameingia bila ridhini, wametumia nguvu kutuvamia kwenye mashamba yetu. DC wa mkoa alikuja akasema kwamba sisi tutachimba, sisi kama sisi mtachimba yenyewe itakuwa rashi. Lakini nashangaa siku mbili tatu mwekezaji akaingia na kudai kwamba amekuja kuwekeza. Sisi kama wenye mashamba hatujalizia kabisa. Naiomba serikali tuangalie, sisi ndio wenye mashamba tunanyanyasika, hatuliziki na hizo 10% ya mifuko. Tunataka tuchimbe sisi wenyewe toka mgodi tarehe 18, tarehe 20 tukaanza mgao. Hatujapeleza mapato ya serikali, tulikuwa tunalipa kama kawaida. Naomba serikali niangalie.
Sasa hivi anatuiba, ina maana asilimia zilikuwa zinatakiwa tuchukue 15 kwa 15, lakini leo kakataa, leo tunachukua 10, leo anachukua 15, 20.
20, anachukua 20.
Kwa hiyo tufunge kuchimba. Sasa tukapiga mahesabu, wengine watoto wote tumeenda kupangisha, mtakapokatazwa kutoa haya mawakawaka watakula nini? Tukakubali, lakini mimi kwa moyo wangu kwa kweli sikulizika ile 10% mimi kwa nataka 15.
Mama Samia angalia tatizo la sisi tulioathirika na mazingira haya, na wawekezaji wanaodai wenye leseni wamepatikana, wajaribu kutupa haki yetu ili tupate na sisi kupata makazi.
Akijibu malalamiko hayo, mwekezaji wa mgodi wa Swalehe Swalehe amesema hayo ndio makubaliano ya mwekezaji na wamiliki wa mashamba kuwa watapata 10% bila kutozwa chochote na serikali, na badala yake mwekezaji ndio atakayebeba jukumu lote la kulipa stahiki za serikali.
Kulikuwa na fununu kwa wenye mashamba, walikuwa wakichochewa sana na baadhi ya watu waliokuwa wakinufaika na vile vikundi vya rashi. Lakini baada ya Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Maganga kulibaini hilo, aliwaita wenye mashamba wote na kufanya nao kikao ambacho kilidumu zaidi ya masaa 8. Katika kikao hicho kilikuwa na ajenda ya kujadili jinsi watakavyofanya kazi na mwekezaji. Baada ya kujadili kwa muda mrefu, walifikia maafikiano. Baada ya kikao hicho, wadau wote wenye mashamba ploti watu 33 walikubaliana kwa pamoja kuchukua 10% bila makato yoyote. Makato yote yataelekezwa kwa mwekezaji. Kwa mfano, kukiwa na mifuko 100, wao walihitaji wachukue mifuko yao 10 bila kuangalia hesabu yoyote ya makato.
Akizungumzia suala la familia zinazoendelea kuishi mgodini hapo, amesema kuwa mgodi ulikuwa bado haujakaa na familia yeyote kwa kuwa walikuwa hawajakabidhiwa leseni, na kubainisha kuwa kwa kuwa tayari wamepata leseni, mgodi umetenga siku maalum ya kufanya mazungumzo na familia hizo, na iwapo watashindwana, suala hilo litaachiwa serikali ili ilete mtathmini wake ili malipo yafanyike.
Eneo hili la Nyambogo ni mali ya Swalehe Mohamed Swalehe. Hoja zipo nyingi zinazotakiwa kujibiwa kwa uhalisia. Katika kikao cha Mheshimiwa Maganga tulijadili mambo yote pamoja Ni pamoja na wenye nyumba ambao maeneo yao hayajachimbwa lakini wako katika eneo la uchimbaji. Baada ya kujadili mambo yale, tulikubaliana kwa pamoja Jumapili asubuhi tutachukua uongozi wa kijiji ili kuja kuzungukia maeneo yao na kupata tathmini halisi ya nyumba zao na maeneo wanayoishi. Kwa hiyo kwa hii wiki tulikuwa na mchakato wa kuhudumia wachimbaji ambao walikuwa wameshawekeza fedha zao kwenye maduara. Kwa hiyo tuhuma za kusema wale watu wamekataliwa, hawajapewa huduma yoyote wala stahiki yoyote ni kwa sababu hatujafanya tathmini yoyote au makubaliano yoyote kutoka kwenye nyumba kuwa fedha au kutoka kwenye nyumba kuwa uchimbaji. Kwa hiyo itategemea na maongezi ya kwanza kati yetu sisi na wadau wenye nyumba, lakini pia itakaposhindikana tutaiomba halmashauri ya Mbogwe kuleta mtathmini wa serikali ili wafanyiwe tathmini na kuondoa sintofahamu hiyo.